Katika mitaa ya manispaa ya Iringa kuna kikundi cha ngoma za asili kinachoendelea kuvuta hisia za wakazi na wapita njia. Lakini miongoni mwa wanachama wake kuna mwanadada mmoja ambaye amekuwa gumzo kubwa, si kwa umahiri tu wa kucheza ngoma pekee, bali kwa ujasiri wa kuchezea nyoka hadharani. Jina lake ni Halima Upete. Kwa Halima, kucheza na nyoka si tukio la kubahatisha wala la kushangaza, bali ni matokeo ya mazoezi ya muda mrefu, nidhamu binafsi na uelewa wa kina wa hatari zinazoweza kujitokeza.
Kucheza na chatu ni ujasiri. Nilijifunza kupitia mwalimu wangu Yasin Ramadhani Mgula ambaye alinifunza jinsi ya kumshika kwa timing, kucheza naye kwa uweredi zaidi na zaidi ili asikuzuru.
Kwa mwanaume ambaye anacheza na nyoka akiwa ametoka kufanya lile tendo, kama hajakoga haruhusiwi kucheza na nyoka. Lakini pia kwa upande wa kina dada, akiwa yuko kwenye siku zake haruhusiwi kucheza na nyoka, kwa sababu pia huwa inampelekea nyoka kudhoofika.
Ninachozingatia ni kwamba nyoka leo yupoje, aidha ameshiba au hajashiba au yuko kawaida. Kwa kama nikiona ana kasumba mojawapo huwa sitamani kumshika kwa sababu naogopa pia anaweza kanizuru hata mimi.
Kutumia wanyamapori kwenye shughuli za sanaa sio kosa. Swala la msingi ni kwamba vikundi hivi vinavyotumia wanyama vina lazima vipate kibali kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii.
Halima ni mwanachama wa kikundi cha Kabati Sanaa kinachojishughulisha na ngoma za asili. Hata hivyo, uamuzi wake wa kucheza na nyoka umeibua mitazamo tofauti miongoni mwa wanajamii.
Ana kipaji cha kucheza na wanyama kama nyoka, ndio maana huwa anacheza nao.
Nikiona mwanamke anacheza na nyoka naogopa sana.
Mimi namchukulia kawaida tu kwa sababu naona ni kama utafutaji wake, njia yake ya utafutaji ndio iko pale.
Pamoja na hoja za usalama na ubunifu, bado masuala ya kimila na kitamaduni yameendelea kuibuka, hasa kuhusu kama mchezo wa kucheza na nyoka ni sehemu ya michezo ya asili ya kabila la Wahehe. Kupata ufafanuzi wa suala hilo, nimefunga safari hadi nyumbani kwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa kimila mkoa wa Iringa, Mzee Mkini. Nataka nifahamu hii sanaa ya kucheza na nyoka ni asili ya Wahehe au sio asili ya Wahehe?
Hapana, sio asili ya Wahehe. Nyoka sio mdudu wa kucheza naye, wala hatujisikii fahari kukaa na nyoka jirani. Ni kiumbe ambacho hatukitilii maanani kwamba ni cha maana sana hata kwenye michezo ya dansi za Kihehe tunacheza nani njuga, tunadua.
Sanaa ya kucheza na nyoka imekuwa chanzo cha kipato kwa baadhi ya wasanii, lakini ni kwa namna gani serikali inaendelea kuyawezesha makundi ya sanaa nchini?
Serikali huwa ina mfuko wa utamaduni kwa lengo la kutoa mikopo kwa vikundi vyote vinavyojihusisha na shughuli za sanaa. Moja ya masharti wanatakiwa wawasilishe, kikundi kiwasilishe mali isiyohamishika.
Sanaa inabadilika kila siku, ikiibua mjadala kuhusu ubunifu, usalama na mila. Lakini kumbuka, nyoka sio rafiki wa binadamu. Nidhamu, uangalifu na heshima ndiyo funguo wa kuonyesha kipaji bila hatari. Raj Madope, Kasri la Kikeke, Iringa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.